Kipato na kubadilisha maisha yao kiuchumi. Zaidi ya wakulima 500 katika eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, wamepata miche 10,000 ya maparachichi na vilevile kupata mafunzo ya kilimo bora. Washikadau katika sekta ya kilimo wanasema kuwa hatua hiyo inaweza kuligeuza eneo hilo kuwa kitovu cha uzalishaji wa maparachichi katika siku za usoni. Mwandishi wetu Robert Gakure ana uketo wa taarifa hii.
Kilimo cha maparachichi katika kaunti ya Murang'a kimeendelea kukumbatiwa katika maeneo mbalimbali, huku wakulima wengi wakikigeukia kama zao la kibiashara linalowapa matumaini ya mapato ya kudumu. Na ikiwa njia ya kuboresha kilimo hiki, wakulima katika maeneo ya Maragua Ridge katika eneo bunge la Maragua wamekabidhiwa miche 10,000 ya maparachichi, hatua inayolenga kuongeza uzalishaji wa mazao na kukuza uchumi, miezi kadhaa baada ya wakazi wa eneo hili kuunganishwa na maji ya unyunyizaji mashamba.
Na ninataka kuhimiza wakulima wote, one seedling well nurtured inaweza kupea 5000 per year. So yule mkulima atabeba 10 seedlings, akizichunga vizuri atakuwa anatengeneza at least 50,000 in a year. Na unaona hii miti ya avocado si kama majani. You don't need to pick on monthly basis. You only need to nurture, to take good care of it, and after that you start having your return.
Wakulima hawa pia wamepata mafunzo ya kitaalamu kuhusu mbinu bora za kilimo cha maparachichi, ukiwemo utunzaji wa miche ili kuhakikisha mavuno bora.
Ukipanda huyo hii mti ambao umepewa, hakikisha umeunda kamlima eh? Hakikisha umeunda nini? Kamlima vizuri. Kwa nini? Maji ambayo itakuwa ikitoka kwa barabara inaingia kwa shamba, flood water haitalala hapo karibu na mti yako ya avocado.
Wataalamu wa kilimo wanaeleza kuwa hali ya hewa ya joto na rutuba ya ardhi katika eneo hili inafaa kwa kilimo cha maparachichi na maembe, huku akiongeza kuwa hatua hii itatoa chanzo cha mapato ya kudumu kwa wakulima wengi.
Mahali tulipo, hii sio lowland ambayo haiwezi accommodate avocado. Avocado inaweza kuwa vizuri sana.
Tupande na tuwe watu wa kuona mazao ya miti, na mimi nasema serikali ikitujali mambo yatakuwa mazuri.
Wanasema kuwa soko la zao hili nchini na nje ya nchi ni bora, likiashiria fursa kubwa za kibiashara kwa wakulima ambao sasa wanatakiwa kuungana na kuunda vyama vya ushirika, hatua itakayowawezesha kupata masoko kwa urahisi. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Namna wawekezaji.